Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni siku nyingine tena soka linakwenda kushuhudia burudani safi kutoka kwa miamba soka Afrika, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Macho na masikio yote yataelekea Benjamin William Mkapa kutazama mechi ya robo fainali, mechi yenye hadhi ya kuwa fainali kwa msimu huu. Jemedari Saidi kuelekea mchezo huo baada ya mashabiki wa Simba Sports Club jana kulia kukosa matokeo kwenye mchezo wao baada ya kupoteza kwa bao 1-0, anasema mashabiki wa Simba ni next level. AFL hawakupata ile tuzo ya mashabiki bora kwa kubahatisha. Toka kuanza kwa msimu huu klabu ya Simba inasuasua sana kupata matokeo kwenye mashindano yote, lakini mchezaji namba 12 anatimiza majukumu yake pasavyo. Mashabiki wa Simba wanaipenda timu yao toka damuni. Suala la kuijaza Benjamin Mkapa ni kunywa maji. Hakuna free entrance, lakini bado Mkapa inatapika. Kongole mashabiki wa Simba popote mlipo, nyie ni muhimili mkubwa sana kwenye hii klabu. Je, nje na mapato ambayo mnaingiza klabu yenu, lakini bado mnaitikia kwa wito wa kujaza uwanja Benjamin Mkapa kwa wingi mno. Nina wasiwasi na mwitikio wa mechi zijazo, mashabiki wanaweza kukata tamaa. Imagine umtoe mtu Mwanza, Mbeya, Kigoma, Dodoma, unafungwa kila mara. Huyo shabiki atapata nguvu kweli ya kutoa pesa yake mfukoni kwa ajili ya safari na tiketi tena? Sidhani. All in all, hongereni wana Simba, mnaheshimisha klabu na nchi kwa ujumla. Kiongozi wa hamasa na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ni icon pia kwa sasa, amekuwa karibu sana na mashabiki kuliko yeyote wa Simba. Maumivu anayoyapitia shabiki na yeye ni sawa. Kazi yake kwa sasa pale Simba kwa upande wa hamasa nadhani ni zaidi ya asilimia 60. Makonde kaibeba Simba mabegani katika hali ngumu, haipigi kelele, hatumii lugha za matusi. Kazi yake ni kuisemea Simba Sports Club na mashabiki wa Simba wanaitika. Anastahili pongezi kubwa afisa habari wa Simba Sports Club. Kama sio juhudi zake, basi Simba hii wengi wangekuwa wanalia na kuikimbia kutokana na performance uwanjani, performance ambayo wanaitoa kwenye dakika 90 zile za pichi. Nje ya hapo, Ahmed Ally anatimiza majukumu yake. Mashabiki wa Simba wanajitoa kuisapoti klabu yao kwa hali na mali. Wengi wanasafiri kutoka mikoani, wanalipa vingilio, hawaingii bure uwanjani. Lakini yote kwa yote, wale wachezaji 11 pekee ndio wanaowaangusha mashabiki wa Simba Sports Club. Kumbuka msimu huu wamepata tuzo ya AFL mashabiki bora kwenye mashindano ya African Football League yaliyopita na bingwa akichukua Mamelodi Sundowns. Leo tunakwenda tena kushuhudia mechi dume, mechi ya kimataifa, mechi ambayo itakuwa na green and yellow, Benjamin William Mkapa. Timu zote ni mahasimu na wafuasi wazuri wapenda rangi ya kijani na njano wanakwenda kumenyana kwenye hatua ya robo fainali. Je, ni Young Africans au ni Mamelodi Sundowns ndio watakao kuwa na furaha baada ya dakika 90 au wote?